Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kumtoa mtu mwingine ambaye atarisi kiti cha Paul Makonda. Na ikumbuke kwamba mara baada ya kuweza kuteuliwa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kuna mijadala ambayo iliibuka upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Moja kati ya watu ambao walikuwa wamezungumza zaidi ni pamoja na Mdude. Mdude huyu alizungumza kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini pia alisema kwamba kuna watu pia wamekuwa wakinadi kile ambacho amekuwa kikifanya Paul Makonda kwa sababu kimekuwa kikiwaumiza watu wengi, lakini pia yeye kama katibu wa itikadi na uenezi, kwa nini azungumzie vitu ambavyo vimekuwa havifai kwa baadhi ya watu. Lakini akaja akasema kwamba amekuwa akifanya maamuzi ambayo sio rasmi kwenye nafasi yake aliyonayo. Lakini kuna mwingine tena wakili wa kujitegemea Peter Maleleka, ambaye huyu ni wakili anayetokea katika jiji la Arusha. Yeye alikuja kuzungumza kwamba kitu ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko sahihi, lakini anapaswa kuwa makini na anahitaji kuweza kumfundisha Paul Makonda namna nzuri ya kuweza kuzielewa sheria za serikali ya Tanzania, lakini pia sheria za Chama cha Mapinduzi na sheria za kuongoza watu. Lakini bila kusahau Mange Kimambi, yeye alizungumza kuhusiana na kile ambacho Rais Samia alikuwa amemteua. Alisema hivi: Mama, umenifurahisha kwa kile ambacho umekifanya kwa Paul Makonda, maana alikuwa anajifanya Mungu mtu kwa kile alichokuwa anawafanyia baadhi ya watendaji wako wa kazi ambao wewe unawasimamia kila kukicha. Na hapa kweli umepiga mwingi, na nikijaribu kukuchukia kuna muda huu unafanya kazi ya kuweza kunifurahisha. Kwa hiyo mama huyu najiuliza, wale wanaokuchukiaga huwa inakuwa vipi? Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ya watu waliokuwa wametoa maoni yao mara baada ya Paul Makonda kuweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na Mange Kimambi pia akaweza kugusia hapo. Sasa basi, mara baada ya michakato hiyo yote ambayo ilikuwa inaendelea na kuweka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ikawa ni mingi sana sana, watu wakazungumza, wakajadili, wakasema vile vya kusema, Chadema akazungumza, vyama vya upinzani vingine vikazungumza pia. Sasa kuna mambo ama kuna watu ambao pia wamekadiriwa kwamba hawa ndio ambao watarithi kiti cha Paul Makonda. Sasa halmashauri kuu ya CCM itakutana Aprili 3 mwaka 2024 kujaza nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi iliyoachwa wazi na Paul Makonda. Hadi sasa wanaotajwa kuwa huenda wakarithi nafasi hiyo ni Jokate Mwegelo, Ole Sendeka, Amos Makalla, Steve Nyerere na Kelly James. Hawa ni watu ambao pia wataweza kulisi hiyo mikoba ya Paul Makonda. Tuone hapa ni kwa namna gani wataweza kurisi, basi utafahamu na sisi tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini pia ni yupi ambaye atashinda nafasi hii na kwenda kuweza kufanya nafasi ambayo ama kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya Paul Makonda, kati ya hao watu ambao wamekuwa wakikadiriwa ama wamekuwa wakihisiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini watu wengi wamekuwa wakiwahisi hawa ndio ambao wataweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Ezekiel Mtayoro kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.